Dina, leo umekuja kwa Nandy kumletea vyombo, kumfanyia setup ya dinner set, lakini pia umekuja kumfundisha, yes, kutumia vyombo vyake sasa.
Mimi mwenyewe najifunza, niko na mtu hapa anaitwa Aspire Home Deco. Deco by Days. Hivi nakutajia jina la watu eh? Mimi nimekazana. Deco by Days. Umeona mambo haya, nataja vitu hivyo. Deco by Days. Tupo naye hapa. Kwa hiyo atatusafirisha namna ambavyo tunaweza tuka decorate meza wakati unamwandalia chakula mgeni muhimu. Valentine inakuja ujue. Siku Nandy anaamua anataka kumwandalia Billnass hapa. Awe ana idea. Sio lazima Kofi, siku anataka kumfanyia mume mtarajiwa mambo matamu matamu, anafanya mwenyewe. Anachukua ujuzi. Kwa hiyo hii tumekuja kumsaidia aweze kupata maarifa. Unajua maisha ni kujifunza. Inaweza imsaidie kwa siku za usoni, na anaweza kaa pia yuko busy asifanye akaamua kumkodi mtu amfanyie, vyote sawa. Lakini hii tulikuwa tunataka tu kumuonyesha kwamba tunajua hukufanya makusudi, ilikuwa ni sehemu ya wewe kumfurahisha mgeni wako, ametoka mbali kaja kwa ajili yako. Jamani, Kofi nyumbani kwako. Wewe sio jambo dogo. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hakuconcentrate na vyombo, kuangalia sio kijiko nini, alikuwa anataka kuhakikisha mgeni wake kala vizuri, kafurahi, kaenjoy. Alikuwa kwa Nandy, kwake ni historia Kofi kukanyaga tu nyumba yake, kuingia tu nyumbani kwake. Kwa hiyo nafikiri ile ndio ilikuwa concentration yake kubwa. Kwa hiyo sisi, mimi ni mtangazaji. Everything ninachofanya ni content. Kwa kuja kwa Nandy kumletea vyombo ni sehemu ya content. Ningeamua tu kumchamba hewani, nikaendelea na maisha, ingetosha tu. Lakini nikaona why not asiletewe vyombo? Afu niliona wa followers wangu wengi wa Instagram walini DM, Dina unafanya mambo ya Clean Home Challenge, mdogo wako umuoni, katuaibisha, eti kaliaibisha taifa kweli.
Kwa ile inaitwaje ile? Majalo.
Kwa Majalo katuaibisha, kwani afuatilie Clean Home Challenge, akufuatilie wewe, si nini wewe dada yake muelekeze nini nini. So nikalala nayo, nikaamka nayo asubuhi, nikasema let me try tuona kama naweza kufanya chochote. Kwa hiyo nina dada zangu, wadogo zangu, marafiki zangu, nikamcheki Biashara Connections, tena alirespond mapema sana. Nikamwambia kuna wadada wanataka tupeleke vyombo kwa Nandy, vipi utaingia? Akaniambia mimi sina tatizo, twende. Dada Lay Home akaniambia twende, nina wagonjwa lakini mimi nitatumisha hata vyombo. Umeona? Basi kila mtu akarespond, akarespond, akarespond. Vyombo aloleta jagi, aloleta vijiko, mpaka vitu vyote unaona vimetoka. Tena wengine nilikuwa na view naona vitu vitakuwa vingi afu unnecessary. Let's choose vyombo vyenye umuhimu ambavyo vitamfaa zaidi.
Thamani ya vyombo vyote ulivyomletea leo.
Yaani itabidi tukae tupige hesabu. Sijapiga hesabu. Unajua unaweza ukakiona tu chombo hivi ukakichukulia poa eh? Lakini kuna vyombo 200,000. Umeona? Dinner set unaikuta 350,000, 400,000. Kwa hiyo ni sio mchezo mchezo eti. Yeah.
Milioni nayo inaweza kafika.
Imezidi.
Imezidi.
Imezidi hata milioni 2 inaweza kufika. Yeah. Kwa hiyo mimi nimefanya out of love, ukizingatia mimi ni mtangazaji mkubwa, siwezi kuact kama mtangazaji mdogo ambaye yeye bado anahitaji kumkosoa Nandy. Mimi naenda tofauti katika kum inspire to do better. Si yeye na mtu mwingine yote, kwa sababu naangaliwa na wanawake wengi. Kwa hiyo hapa wakati tunafanya hii kwa Nandy, kuna mama nyumbani anajifunza pia kwa ajili ya kuwakarimu wateja wageni wake wajao. Sio, umenielewa? Kwa hiyo haipo tu kwa ajili ya Nandy peke yake. Hata wadada na wanawake wengine wa Kitanzania ambao wanataka kujifunza. Umepitia page yangu, umeona watu wanavyonitumia meza zao za nyumbani, hata kwenye mkeka chini unaweza kupanga vizuri, kwenye jamvi fresh tu, ila vitu vikae kwa mkao mzuri. Sasa hivi vyombo ni vingi. Sio kama zamani vyombo tulikuwa tunapata kwa shida sana. Yeah.
Nandy, leo Dadina amekuletea dinner set, amekuletea wenye uzoefu wa vyombo, wenye uzoefu wa kupamba. Kwanza wakati umepost ile kitu watu wakaanza kukuattack, ulitarajia?
Sijatarajia kwa sababu nilikuwa sija concentrate kwenye video makosa yake. Kwa hiyo nilivyokuwa nakosolewa ilini take time sana, nilivyoona imekuwa kubwa hadi kwenye magrupu nini, ndo nikaona naangalia pale nimekosolewa nini, masahani yamepandiana, naingia naangalia, sahani zimepandiana, sijui majalo, naangalia majalo hapo, sijui kotipoti jekundu limechanganya, naangalia.
Mabaya.
Katika maisha kuna vyombo vile vikali na kuna vyombo fulani ambavyo vya kikawaida, lakini watu ambao nilikuwa nao walikuwa wananisaidia kufanya na kupanga, Wamekosea kidogo. Na mimi pia labda niseme katika makosa yangu siku concentrate sana kuangalia. Unajua pia sio watu, ni wewe. Lakini so far imenifanya nimepata mavyombo kama ndo kitchen party yangu. Nimefurahi kiukweli na najifunza. Na nataka nijifunze zaidi kama Dina anavyonielekeza, unataka uwe na nini na nini na nini. Next time labda mwezi ujao nini na nitaleta wasanii tofauti tofauti kufanya nao kazi. Next time nikileta msanii mwingine nitaona ubora zaidi.
Wengi walijua utaipokea vibaya kwamba wamekusema, wamekuattack, lakini wewe umepokea kama sehemu ya kujifunza. Umepokea ukakubali kwamba mimi kweli kumbe kuna hichi nilikosea, natakiwa kuwa na kitu kingine. Unajisikiaje leo Dadina akakuletea vitu atakupambia hapa, tumeona before tutaona after, unajisikiaje?
Mimi napenda kujifunza, napenda kusikiliza, napenda kukosolewa. Katika kitu napenda ni kukosolewa, ndio maana hata niko hapa mpaka sasa hivi. Na nikiona kitu kimeenda wrong, haina haja ya kubishana kwanza. I mean, yani kubato sidhani kama ni njia sahihi ya maisha. Unaona, ningebato ningepata vyombo. Kumbe Majalo kweli ninayo. Kwa tufanyeje? Kwa basi umeona watu wakasema acha nikuletee vyombo nini, tutakuja kuletea kwako, tutakula pamoja, tuta set, tuta nini. Yeah.
Chochote cha kuambia watu wa Instagram.
Asanteni kwa kunipatia vyombo. Kabla action party.
Nini kinafuata mama shughuli?
Meza yetu ndio hivi imependeza. Sasa hivi tunatakiwa kuelezea. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanauliza, jamani vitambaa tena mezani, kitambaa kama hiki. Mtu anauliza kitambaa cha nini? Mbona kama ina kapetepete? Vijiko huma vimekaa hichi huko. Kwa kuna mtu vinamvuruga. So unaona kama hapa tuna kibakuli, tuna sijui nini nini. Mimi mwenyewe pia kuna vingine kama sielewi elewi hivyo hivyo. Umeona eh? Kama hapa tuna glasi ya maji, glasi ya wine, glasi ya champagne, tuna glasi kama tatu. Umeona? Kwa hiyo tuna mishumaa, tuna maua mezani. Kwa nini mezani tumeweka only vyombo tu? Na kule tutaseti ndo buffet table yetu ambayo tutaweka chakula. Kwa hiyo mpambaji wetu atatuelezea hivi vyote ambavyo vinaendelea hapa. Yes.
Tukae kwa kutulia.
Na pia nimeona kuna mtu kasema kabisa, Dina, mimi mwenyewe nimejifunza, unajua huwa anabananisha meza moja naweka hiyo hiyo matunda, hiyo hiyo kuku, hiyo hiyo pilau, ugali, kila kitu. Mahotpot, vyombo umo umo, haitoshi, bado hujaweka majagi ya maji na juisi. Kumbe unaweza kaweka meza moja.
Alafu yale ya rangi rangi.
Meza moja vyombo vyako, meza nyingine pembeni hata kama ni ndogo, ukaiweka maalum kwa ajili ya kuweka chakula tu, watu wanaenda wanajipakulia wanakaa mezani. Kwa hiyo tutajifunza. Ukiwa na open mind utajifunza. Hata wewe ambaye upo kwenye my Insta tuko live, ukitaka kujifunza utajifunza. Ukitaka kukaa Insta kimbea tu uchambe, mbona hapo nimeona hiki, mbona hakieleweki? Utaelewa. Sawa. Kwa hiyo tulia, tuone kama kuna mtu atapata kitu kitamfaa.
Kuna ranch.
Na kuna lunch pia. Njaa inauma yenyewe hapa tunachelewa yani. Tunachelewa, ngoja tumalize tule.
Haya, asante sana.
Haya.
Maendeleo ambayo yanaendelea sasa hivi jamani, kama mnavyoyaona, watu na shughuli zao wameshaanza kufanya na kumeanza kupendeza. Yaani sio kwa tupoona akiwa na Koffi Olomide jamani. Safi kabisa. Unaitwa dada nani?
Inspired Deco by Daisy. Nimekuja kwa ajili ya setup, kumwelekeza Nandy jinsi ya kufanya setup akiwa na of course sio lazima awe na wageni, hata akiwa na Dina na familia yake. Kuna kipindi unasema leo napika chakula kitamu. Kwa hiyo nataka nifanye setup, yani ile mtu akinani akila chakula enjoy.
Tupo na dada nimesikia anaitwa Vyombo nani?
Bei rahisi.
Wewe leo umeleta nini hapa kwa Nandy?
Mi sana ni base kwenye mambo ya juice, hizo wine, za kuwekea wine, yes.
Ndio umemletea leo Nandy. Na hivyo vitu vina gharimu kiasi gani vimemletea Nandy?
Hai, ni zawadi, siwezi kusema hivi na
Mtu sasa anataka kuja kuvinunua, Nandy umemletea kama zawadi.
Anaweza tukija akija kwenye page yangu DM au WhatsApp, naweza nikamwambia kwamba ni hiki ni kiasi gani na hiki ni kiasi gani.
Wewe leo umeleta nini kwa Nandy?
Dinner sets, sahani kama hizi, mabakuli ya kusevia chakula, mengine yako kule. Yes, dessert stand na tea set. Kila kitu kina bei yake, lakini peji yetu ni Biashara Connection. Ukiingia pale kila bidhaa huwa naweka bei, maelekezo na jinsi ya kukitumia, kila kitu nakuwa nakielekeza.
Mambo vipi dada?
Safi za kwako.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Kidoti Vyombo.
Leo umekuja hapa umeniletea nini Nandy?
Nimemletea Nandy bakuli kama hizo unazoziona zilizosetiwa mezani. Nimeleta ile jagi ya juisi, nimeleta kuna kidude fulani hivi cha kusense mikono kunawa.
Hicho nacho cha kishua.
Yeah, check sure.
Mambo ya mabeseni yale ya rangi rangi.
Hapana, hapana.
Usiniambie.
Yeah, ndio. Yaani hicho ukiweka tu mikono hivi kina sense, sabuni inatoka, hata kama ni sanitizer nini inatoka.
Nandy, umeiona meza yako?
Ndio.
Sasa hivi unaionaje?
Pambe. Glasi tatu tatu sasa hapa si ni ya champagne, ni ya wine, ni ya juisi. Hichi chapo cha juisi cha supu hicho. Si ndio? Cha supu cha chini unaweza ukaweka kama ni mboga. Hii ya kuwekea vyombo. Sasa nataka niulize kitu. Kuna ile table mat ile. Tena inakaa chini ya hii. Vitu vingi.
Mwapao angekuta hivi, angejiona yuko uzunguni kwake.
Angeniambia too much, too much. Yuko poa.
Mwako biashara. Wakati umekutana na zile video zinamkosoa Nandy na mahotpot yake na Majalo, wewe kwanza ulijisikiaje?
Kwanza mi ilikuja inbox, bosi wangu mmoja mkubwa sana alinitumia, yani mkubwa sana huyo bosi, yani alichukua screenshot akanitumia akasema hii kitu nini? Nikamjibu nikamwambia bana, kwanza mimi sikujisikia poa, unajua huyu msanii mkubwa huyu star ujue, alafu mimi meneja, kwa hiyo huyu tu akizingua tunaonekana pia.
Alafu wewe meneja.
Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba unajua arrangement ya msanii wa nje na huku ni tofauti. Nikimchukua msanii kutoka Mbagala kumleta kwa Nandy hapa ni easy simple. Lakini Kofi unajua kwa Kofi ananichanganya, nitakuwa nikamchukua hotelini tuje na nampigia simu producer, nitakuwa unajua tufanye vitu, tufanye ma setups. Kwa hiyo mimi issue za jikoni I was not aware kabisa na hicho kitu. Kwa hiyo nimekuja tu kwenye msosi tu kama mtu tu ambaye anakuja kula tu, lakini I didn't, kumbe kuna table manners nzuri, kumbe kunatakiwa viwepo vitu fulani vizuri. Unajua ndio nimekuja pia hata mimi kuja kufumbuka kwamba unapokuwa manyumbani kumbe kuna setup inatakiwa. I didn't know, mimi sio mtoto wa kike, you know, sisi watoto wa kiume mara nyingi we need to eat. Kwa hiyo nijisikia vibaya, lakini pia nashukuru Dina kasaidia, amefanya arrangement kama hii, amefanya ni kitu kizuri. Big up sana pia kwa EFM. So yani amefanya kitu kizuri sana. Nadhani next time pia sio tu kwa Nandy, hata msanii mwingine pia next time na uhakika watakuwa kwenye arrangement nzuri. I know about that. Mimi nikifanya mziki mbaya itakuwa ni aibu yangu.
Hili la juzi?
Sahani na vikombe anatakiwa yeye mwenyewe ndaatishe, kwa sababu mimi siwezi nikammanage mpaka kununua vikombe, ni uongo. Ushanisoma? Me I'm just dealing with her music, you know that, with the branding yake nini, lakini nakuja kutuchafua pia hata sisi, kwa sababu kama kweli una manage kwenye mziki lazima brand pia na yeye maintain.
Yes.
You get the point? Sasa mimi unanipa, yani sasa hivi naanza tena sasa kuanza kufanya kazi nyingine. Mimi sasa hivi huyu naanza kummanage sasa hivi mpaka akitaka kuvaa socks tena. Ushanisoma? Akitoka nje, oh, usitoke nje. Yani ndio naanza sasa kudili sasa.
Watu wako makini.
Watu wako makini, watu wana screenshot sana. Watu wanadalizi vitu jamani.
Ngoma na Mwapao imeshaisha video au audio na tutarajie lini?
Mi kiukweli nisizungumze mengi sana. I'm telling you guys I'm going to surprise you about the Nandy na Mopao. Yani nitawa surprise watu wengi sana. Hivi Nandy una speaker kubwa hapa? Ta play hapa ni wa surprise ngoma na Mopao nyinyi. Lipo litakuwa.
Ni balaa.
Hiyo ngoma. Hey. I don't want to talk. Naomba nikale.
Shukrani sana.
Hawana noma sana. Big up sana kwa EFM nini na media zote mnatusupport sana kiukweli. Kama hivi mmetufanyia vitu kama hivi. We love you guys. Mashabiki pia tunawapenda
Tunatarajia mziki mzuri.
sana. Yani every month ni mziki mzuri tu kutoka kwa Nandy.
Chakula chetu kipo tayari. Chakula kitamu, chakula kizuri, meza nzuri inaendana na chakula kitamu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sio stress, tunafanya huku tuna enjoy, tunafurahi. Mwisho wa siku ni upendo. Vyote hivi vitu vyote tunafanya kwa ajili ya upendo. Sawa. Enjoy.
Kiukweli nashukuru sana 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 sana. Kwanza nimshukuru dada Dina Marios kwa hii challenge. Kiukweli imeleta mwinuko mkubwa sana. Nimepata message za kutosha za wasanii wenzangu wa kike. Niwashukuru sana watu wote wa vyombo walioniletea vyombo, baadhi baadhi nitatag, mtawaona. Nashukuru media zote kwa kuja na kushirikiana na mimi, na tumekula pamoja kusambaza habari, kwa sababu hii ni lengo zuri kwa wanawake. Sio ni unajua watu wengine wangewaza labda ningeringa au labda ningekataa au labda hapana. Naamini kuna watu wengi sana, wengi, sio watu walioniambia, kuna watu wengi sana wamejifunza na watanunua vyombo kama vya kwangu kupitia video zangu. So tusubirie next chumbani.
Okay jamani, asanteni, asanteni, tumekula. Limebaki tu zoezi la kuosha vyombo. Kula tumekula, kuosha vyombo ndo ngondo ilipo. Lakini napenda niwashukuru sana Watanzania. Watanzania ni watu ambao tuna upendo, na vitu vyote tunavifanya kwa upendo. Yes. Kwa hiyo hata hichi kilichofanyika ni raha, burudani, lakini mwisho wa siku kimefanyika kwa ajili ya upendo. Sawa? Kwa hiyo ningependa niwashukuru sana watu wote ambao wameshiriki hapa leo siku ya leo. Waandishi wa habari kutoka vituo mbalimbali vya habari tumeshiriki nao, tumekula toka mwanzo wako hapa na mpaka tunamaliza. Na pia ni washukuru wale ambao wametuwezesha kwa vyombo, na kuna ambao tumekuwa wote hapa toka asubuhi tunatafutana toka kumekucha alfajiri. Dadina, saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Umeona toka tumekucha. Nimshukuru sana Biashara Connections. Yani huyu tumeanza toka day one, yani tunakimbizana, tunaonyeshana bakuli za vile za kuvile za vile. Serving dishes ambazo zimetumika pale almost zote zimetoka Biashara Connection, yani vyombo vya kupakulia. Lakini pia nimshukuru Daleila Lei Home and Hotel Appliances. Nadhani vyombo vyake ndo tumevisevia hapa meza kuu, meza kubwa, vyombo almost vyote hivi ambavyo tumevitumia tumia. Yani kwa maana ya sahani na sahani, okay? Wafanyabiashara wanaouza vyombo kwa Tanzania ni wengi sana, na si kila mtu anaweza akapoteza muda wake kuja kukaa afanye hiki afanye kile, atoe vyombo atumishe, sio vimetoka Tabata vimetoka wapi vifike kwangu mimi. Kwa hiyo vyote vinafanyika kwa sababu ya upendo, na unavyojua wanawake tuna upendo. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana Kidoti Vyombo naye yuko hapa toka asubuhi, toka kumekucha. Nimshukuru Vyombo Bei Nafuu, ametuwekea nani decanter hiyo ina rangi nzuri, gold gold fulani hivi, inapendeza kweli kuwahudumia watu wako, ametuwekea pale nzuri. Niwashukuru Mateza Kitchenware, niwashukuru Kitchen Lovers Tanzania. Kitchen Lovers nao wametuletea vitu vingi sana. Fancy Wedding TZ nao kuna hizi charger plates ambazo zimekuja ambazo tutamwachia Nandy. Hizi atabaki nazo. Fancy Kitchen Point naye tuna vyombo vyake. Niwashukuru pia The Bright Home Kitchen Point, nao kuna vitu vipo humu ndani, kuna vyombo vya kila aina, vingine hata sijui nani kaleta. Kuna Kitchen Kingdoms, kuna Jojo's Home Collection, kuna Maki's Home Products, nao kuna bidhaa zao ambazo zimekuja hapa za vyombo. Na kuna mwingine ameleta teborana, japo hatujazitumia, zitabaki hapa kwa Nandy, ataweza kuzitumia kwa siku za usoni kwa ajili ya kuwahudumia wateja wake. Zimetoka kwa Perfect Home Decor. Lakini pia nimshukuru Ropel. Ropel yeye huwa anafunga zawadi na maua. Haya maua ni fresh. Hivi hata sijui umeamka saa ngapi kuhakikisha analeta maua fresh. Toka asubuhi kama unavyoona bado yamesimama, hayajanywea, hayajaanguka anguka, ni maua fresh kabisa hayo. Kwa hiyo jamani, msisite. Ukiwa na kitu huelewi, mnaweza mkanicheki hata mimi Dina Marios. Dina, kuna dada uliokuwa naye ana vyombo na kuconnect. Kuna dada alikuwa naye anapamba na kuconnect. Kila siku ni siku ya kujifunza. Hakuna aliyezaliwa anajua. Ndio maana hata wewe ulivyoanza kuzaliwa mpaka unaenda shule mpaka leo hii unakuwa ulivyo, ulikuwa haujui vile ulivyokuwa Yaani vyote ulikuwa uvijui umejifunza. Kwa nawashukuru sana, asanteni. Sasa kuosha vyombo. Yaani dada wa Nandy leo sijui itakuwaje, maana kuna vyombo nahisi atachanganyikiwa leo. Asituvunjie tu vyombo vyetu. Maana kesho utakuta glasi mbili zimevunjika, sahani moja imevunjika, bakuli imevunjika. Ui, sijui itakuwaje. Jamani asanteni.